Bwana, watu wengi mitandaoni wanaulizana na moja kati ya mada ambayo imeibuka ni kuhusiana na Rich Mavoko. Tunajua kabisa sote kwamba ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana sana kipindi cha nyuma, yani walikuwa wanafanya vizuri mno, na ukizingatia Rich Mavoko kipindi kile ambapo yupo katika upepo au yupo katika ramani au yupo katika engo fulani hivi ambayo ni nzuri, alikuwa mpaka analinganishwa na Diamond. Yani ulikuwa ukitoka Rich Mavoko anafuata wasanii wengine, wanafuata wasanii wengine, lakini Rich Mavoko ndo alikuwa anaanza, yani ndo msanii ambaye anaweza akakabiliana na Diamond, au sio? Diamond mwenyewe anasema kwamba Rich Mavoko baada ya kupata taarifa kwamba anataka kuingia katika record label ya WCB, Diamond hakuwepo Tanzania. Anadai kwamba alipopigiwa simu na mameneja wake kwamba Rich Mavoko bwana ameomba kuingia katika record label, mpaka mwenyewe alichanganyikiwa kwanza kwa sababu alikuwa anamuogopa, au sio? Yaani anasema kwamba Rich Mavoko ni moja kati ya wasanii ambao Diamond mwenyewe alikiri kwamba alikuwa anawaogopa sana kwa sababu ya upepo ambao alikuwa nao, au sio? Na ukizingatia kipindi kile ambapo Rich Mavoko anatoka toka, nadhani kama kweli we ni mtu wa zamani kidogo, maana hapa tunaongelea sasa watu ambao kidogo ni wa zamani wa kitambo wanafuatilia game, au sio? Rich Mavoko alikuwa anafanya vizuri mno, alikuwa anafanya vizuri mno, na alipoingia katika record label WCB, Diamond baada ya kumpokea hivyo hivyo, hata kama alikuwa anaogopesha na nini, akasema okay, Rich Mavoko akishaingia katika record label yangu kidogo nitakuwa na ile hamsha hamsha, kwa sababu nitajua hapa nikifanya uzembe lazima kuna mtu atanipita, au sio? Kwa sasa kama mimi ni boss alafu nimemkaribisha msanii alafu nifanye uzembe anipite, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo Diamond alilazimika kumkaribisha Rich Mavoko ili kufanya kazi kwa bidii, au sio? Kwa sababu kuna mtu pale ambaye kidogo anajua moto wake. Kwa hiyo Rich Mavoko baada ya kuingia katika record label WCB, hali yake kimziki ilikuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unajua tena ukiwa under management unapata kila kitu, mziki unaimba vizuri, uko katika hali sawa, au sio? Video ukitoa unatoa bonge la chupa. Vile vile Rich Mavoko ukiangalia hata video zake ambapo alikuwa katika record label ya WCB zilikuwa ni video fulani hivi ambazo ni classic kweli kweli. Sasa Rich Mavoko kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba ameshatoka katika record label ya WCB, na kikubwa ambacho kinaonekana au kikubwa ambacho kilizungumziwa baada ya yeye kutoka katika record label hiyo ni mkataba, yani unyonyaji wa mkataba, yani mkataba wao ulikuwa unanyonya sana, unanyonya wasanii ambao wako pale, yani kazi ambazo wasanii wanazipiga ni tofauti na kipato ambacho wanapewa. Kutokana na maelezo ya Rich Mavoko ni kwamba yeye aliamua kutoka au aliamua kuterminate mkataba kwa sababu ya issue nzima ya mshahara ambao wanapata, au sio? Kuna kipindi cha nyuma walikuwa wanasema kwamba wasanii wote ambao wako pale katika record label ya WCB kila mwisho wa mwezi walikuwa wanapewa milioni 6. Hicho ni kipindi cha nyuma sasa. Sasa sijui kwa sasa hivi mkataba ukoje au utaratibu ukoje na nini na vitu kama vile. So Rich Mavoko ukiangalia sababu yake ambayo ilimtoa na ukiangalia sababu ya Harmonize ambayo ilimtoa ni issue hizo hizo tu za kipesa, au sio? Harmonize anasema kwamba yeye alitaka mziki ukue zaidi, lakini ukifuatilia kwa undani unaambiwa kwamba alitoka pale kwa sababu ya pesa ambayo analipwa. Yaani ni msanii mkubwa ana jina, anafanya kazi kwa bidii, show anapiga kubwa, watu wanajaa, lakini pesa ambayo anapiga ni tofauti kabisa na kazi ambayo anafanya, au sio? Kwa hiyo wote walitoka kwa sababu ya issue tu ya pesa. Kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa ni kwamba Rich Mavoko yuko wapi? Na watu wengi wanasema kwamba yani ukishafanya kazi na Diamond, ukija kuachana naye ndo hivyo umekwisha kabisa, yani unasahaulika, kwa sababu wengine wanadai kwamba Diamond bwana aga anachukua nyota yako. Kuna wengine ambao wanadai kwamba Diamond ukifanya naye kazi unakuwa katika platform ambayo ni nzuri, anakumanage vizuri, anakupa kila kitu. Sasa ukishatoka, manake vitu ambavyo ulikuwa unavipata kwa Diamond hauwezi ukavipata tena sehemu nyingine, au sio? Na ndio maana kipindi ametoka Rich Mavoko katika record label ya WCB, kidogo upepo wake watu wengi walianza kumfuatilia kwa sababu unajua tena mtu kama ametoka na msanii mkubwa kama Rich Mavoko, wengi walitaka kujua kwamba je, msanii huyu ataenda kufaulu nje ya record label ya WCB? Yaani ni kama vile tu Harmonize kipindi anatoka, kipindi ameachia Uno, watu wengi design kama walionekana kuishambulia na ikaonekana kwamba Harmonize bwana atafanya vizuri hata kama yupo nje ya record label ya WCB. Lakini kwa sasa hivi wale wote ambao walikuwa wanamfuatilia Harmonize design kama wanaanza kupungua pungua, ndio maana unaona anaachia video Inamaliza wiki ndo inakamilisha 1 million, kitu ambacho kwa Harmonize ilikuwa ni hamna kabisa. Kwa hiyo ni kwa sababu tu pale awali alikuwa ametoka, kwa watu wakataka kujua kwamba je, Harmonize akiwa nje ya record label ya WCB anafanya nini? Hivyo hivyo hata kwa Rich Mavoko pia walimsindikiza hivyo hivyo. Yani baada ya kutoka walitaka kujua watu kwamba Rich Mavoko akiwa nje ya record label ya WCB nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo alionekana kidogo ana moto, ana moto, ana moto, lakini baadaye ndo hivyo moto ukaja ukazima. Na sasa hivi Rich Mavoko watu wengi hawamsikii. Hawajui yuko wapi, hawajui anafanya nini, hawajui chochote yani kuhusiana na Rich Mavoko. Na kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kwamba Rich Mavoko inavyoonekana ni kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu, maybe ni sababu ya management, hana labda management au ni nini ambacho kinamfanya Rich Mavoko akae kimya. Moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanya Rich Mavoko aliweza kusema kwamba yeye pale alipo anajipanga ili kuja akianza kuingia sasa kuanza kufanya mziki, yani afanye mfululizo, sio tena aje aingie atoe wimbo mmoja apotee tena. Kwa anasema kwamba alisema kwamba yeye kukaa kwake kimya haimaanishi kwamba ameacha kuimba, lakini yuko anajipanga ili siku akirudi basi aje afanye mapinduzi ya mwaka. Lakini sasa mbona hiyo siku haifiki? Yaani unajua swali kubwa la watu ni kwamba hiyo siku mbona haifiki? Na ukizingatia Rich Mavoko kimya wake ni kama vile tu ulivyokuwa wa Darasa. Darasa na yeye alikaa kimya takriban mwaka mzima, au sio? Yani takriban mwaka mzima amekaa kimya tu, yani hakutaka kuimba, hakutaka kufanya nini. Watu wengine wakasema kwamba Darasa bwana amezidiwa na yale madawa kulevya. Kuna wengine wakasema kwamba Darasa sijui amefanya fanyaje, ameacha muziki, sijui amefanya fanyaje, ameshakuwa teja. Yani kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yalikuwa yanazungumzwa mtaani kisa tu kimya wa Darasa. Unajua Darasa pia ni moja kati ya wasanii ambao walivuma sana, yani walivuma alafu wakaja akapotea. Yani alivuma alafu akaja akatulia, na watu wengi ndo wakaanza kuzusha sasa maneno kwamba huyu ameathirika na madawa kulevya, ameshakuwa teja, sijui tumemwona wapi wapi, sijui nini, yani maneno kama yale. Lakini baadaye alipokuja kuibuka, ameibuka na mwendo au na kasi ya ajabu. Yani kila mmoja mpaka anabaki anajiuliza kwamba Darasa ameibuka, si unajua zile. Yani kila mmoja anashangazwa. Na sasa hivi anatamba na kibao chake kipya ambacho amemshirikisha msanii wa huko South Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ukimya wa mtu, wanasema usimuone kobe kainamisha kichwa anatunga sheria, au sio? Kwa hiyo ukimya wa Darasa maana yake ni kwamba maybe alikuwa anajiandaa kwa mambo makubwa zaidi ya yale ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria, au sio? Kwa hiyo yale maneno ya kwamba Darasa sijui ni teja, Darasa sijui ni nini, inavyoonekana ni kwamba ameyapindua na amefanya kitu kikubwa ambacho kila mmoja akabaki anashangaa kwamba da, Darasa, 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 si unajua zile. Yani vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hata ukimya wa huyu, hata ukimya wa Rich Mavoko ni kwamba labda tu anafanya mambo yakae sawa ili siku akirudi basi awe katika kasi fulani hivi ambayo haitakaa ijivunjike. Unajua? Yani sio kwamba unarudi leo alafu unafanya mziki unapotea tena unarudi tena, yani hiyo sasa inakuwa inachosha, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kutokana na maelezo ya Rich Mavoko. Lakini watu wengi wanasema kwamba Rich Mavoko ndo hivyo kapotea, alitoka kwenye management kali, alitoka kwenye timu kubwa ambayo wanasapotiana kwenye kila kitu. Unajua pale WCB si kwamba tu ukiwa pale labda utakuwa unaimba unafanya fanyaje sijui nini, lakini pia unapewa support kubwa, licha kwamba unapewa support na boss, lakini hata na wasanii wenzako katika utunzi wa nyimbo, labda hapa pamekaa hivi, hapa pamekaa hivi. Hata Rich Mavoko pia kipindi yuko mle aliweza kuulizwa kwamba kwa nini wewe umeamua kujiunga katika record label wakati ulikuwa unajiweza, ulikuwa ni msanii mkubwa, ulikuwa ni msanii mzuri. Kitu ambacho alikisema ni kwamba alijiunga katika record label ili kupata support, au sio? Yaani anasema kwamba unapokuwa na watu wengi ni tofauti na unapokuwa peke yako. Nimeeleza kama yale ndo Rich Mavoko aliweza kuyatoa. Tumsikilizie Rich Mavoko, maybe one day anaweza karudi kwenye game, nani ajuae. Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.